CCM oye! Msininyonye. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti na wasaidizi wako makamu wawili, Mheshimiwa rafiki yangu Jakaya, Mheshimiwa Daktari Hussein Mwinyi, waheshimiwa mko wengi, itifaki imezingatiwa. Wajumbe wa mkutano mkuu, na mimi nimeombwa, nimetakiwa nije kusema. Biblia inaandika mtumishi wa Bwana anafanya kama Bwana anavyonena. Naomba nifanye kazi hiyo. Lakini mama mwenyekiti, nakuomba unisamehe. Nakuomba sana unisamehe. Niseme walau maneno mawili ili roho yangu iweze kupona. Nakuomba sana uniruhusu, kabla sijasema neno kuhusu Kinana, niseme maneno mawili ama matatu ili roho yangu na roho za wengine zipate kupona. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala Mzee Makamba.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ulipoteuliwa kuwa rais nilikuwa na matatizo, nimeugua macho kwa muda wa miaka miwili, nilikuwa sioni. Na hata mama Januari mke wangu nilikuwa sura yake kwa miaka miwili sikuiona. Mwanangu Januari na wenzake wakasema nikatibiwe nje. Nikamwambia Januari, nina miaka 85, Mei mwaka huu natimiza miaka 85. Nimeona mambo mengi, unataka mwanangu nione nini tena? Akaniambia umuone mkeo. Nikatibiwa, nimepona. Na ndio maana mwenyekiti ulikuwa hunioni katika mikutano mingi, sasa naona. Na Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, wa ni'mati rabbika fahadith, neema alizowapeni Mwenyezi Mungu zitajeni, ndio namna ya kumshukuru. Sasa kwa kuwa nimekuona leo, ngoja niseme maneno roho yangu ipone. Ulipoteuliwa kuwa rais nikuletea message, na hata mdogo wangu Dr. Mwinyi nikuletea message, sijui kama mlizipata. Katika ya kwako nilisema hivi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuchagulia rais. Maana Waluteri wanakwenda wanakaa wanachagua askofu. Wamechagua wao, lakini wanasema Mungu katuchagulia. Kwa sisi tumechagua rais, lakini kwa mujibu wa dini aliyechagua ni Mungu. Kwa hiyo nikamshukuru Mungu kwa kukuchagua kuwa wewe rais, lakini nikasema asante Mungu, na nikasema asante kwa kukufanya uwe wewe. Maana kila mtu anafaa kuwa rais, lakini katupa wewe. Nikamwomba Mungu nikasema, naomba Mwenyezi Mungu akujalie mabega makubwa ili uweze kuubeba mzigo huu. Lakini katika message hiyo nikakwambia usiogope. Tumezoea kwamba mzigo mzito mpe Mnyamwezi, lakini tumepata uzoefu kwamba hata Mkwere aliwahi kuubeba. Sasa kama Mkwere ameubeba, kwa nini Mzanzibari asiubebe? Usiwe na wasiwasi. Nilikwambia katika message hiyo, Mkwere kaubeba. Leo anakuja Zanzibar, mseme si Mnyamwezi, hapana. Nilikuambia na wasaidizi wako nafikiri walipata. Lakini nikakwambia kwenye message hiyo hiyo, Wasambaa wana methali, Nyuki wale wakipita kwenye anga ile, watoto wa Kisambaa wanasema nyuki ita kaingie mzinga wa baba. Nyuki nenda kaingie kwenye mzinga wa baba, wa babu ili walambe asali. Sasa nikakwambia tunamshukuru Mungu kwamba nyuki ameingia kwenye mzinga wa bibi. Sio mzinga wa babu, mzinga wa bibi. Na kule Zanzibar nikasema nyuki wameingia kwenye mzinga wa babu, tutalamba asali. Majanuari aliuliza asali gani unaoilamba? Sasa hivi Watanzania wote humu tunalamba asali. Maji yanapatikana ni asali, umeme unapatikana ni asali, watoto wanasoma tunalamba asali, mikopo tunapata tunalamba asali. Kwa niliposema nyuki kaingie kwenye mzinga wa babu tulambe asali, sikukosea. Wenzangu hamlambi, hamlambi. Kwa mama hongera sana. Lakini sasa nataka nikuambie, mimi nilipoteuliwa kuwa katibu mkuu, rafiki yangu Jakaya huyu akamwambia mzee Msekwa, tumepata katibu mzuri lakini ana matatizo. Mzee Msekwa akamuuliza matatizo mangapi? Asema mawili tu. La kwanza huyu mzee anamkia. La tatu huyu mzee ni toboa tobo. Mzee Msekwa akamuuliza anamkia vipi? Akasema ni Simba, ni mshabiki wa Simba. Nataka tu nimwambie bwana, bado mimi ninamkia. Lakini akaniambia ana tabia ni toboa tobo. Ukimwambia jambo kwamba hili ulitoboe wiki ijayo, analitoboa leo. Sasa kwa kuwa huyu bwana aliniita toboa tobo, ngoja nitoboe. Mama, nilikusikia ukiongea na wanawake wote wa Tanzania, ukawaambia hamjachagua rais mwanamke. Rais mwanamke mtamchagua 25 25. Hawa kina mama wakakupigia vigelegele alafu wakanyamaza. Mimi nikamuuliza Mama Januari, huyo mwanamke ni wewe? Yuko pale Mama Januari. Huyo mwanamke tunayetakiwa kumchagua 25 25 ni wewe? Akasema Mungu apitishe mbali. Nikampigia simu dada Kate Kamba, mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam, nikamuuliza huyo rais 25 25 ni wewe? Akasema a. Nikampigia rafiki yangu Jenista Mhagama, yule mwenyewe anajiita Mama Februari, maana yuko Mama Januari. Jenista Mhagama akasema mzee Makamba, Mungu apishe mbali. Sasa tukasema huyo mwanamke ni nani? Natoboa ni wewe. Huyo mwanamke 25 25 ni wewe. Na nawaambia viongozi wa upinzani mko hapa, 25 25 mgombea ni yule. Kama kuna anayejiandaa huko akae tayari. Nataka nimwambie na rafiki yangu Mrema yuko hapa, na huyo mwanamke sio mke wa Mrema, ni yule. Bwana Jakaya, hilo ndio tatizo langu la toboa tobo. 25 25 ni wewe. Kwa nini wewe? Kwa nini ni wewe? Kwa nini ni wewe? Sisi Simba tuna kocha mzuri. Hawezi mtu leo akaja akatuambia wanachama wa Simba badilisheni kocha, hatutaki. Yanga wana kocha mzuri. Hata Simba sasa anaogopa kwamba hivi huu bingwa nitapata, kwa sababu wanaye kocha mzuri. Sasa Mama Samia alikuwa kocha msaidizi chini ya Magufuli. Mama Samia alikuwa kocha msaidizi chini ya Magufuli. Mwenyezi Mungu kamchukua kocha, tukamfanya kocha msaidizi kuwa kocha, magoli yanaingia 25, mnaenda na nani tena?
Chama chochote cha siasa ni kukamata dola, na dola inakamatwa mkiwa na kocha mzuri. Sasa hivi magoli unafunga, halafu mnasema 25 25, mradi awe mwanamke ni Mama Januari. Hamna. Mimi nafurahi sana kwamba leo Kinana amependekezwa. Maana mnapokuwa na kocha mzuri lazima mumpe msaidizi mzuri ili kocha akiuma magoli yaingie. Kinana mimi namjua. Unapata kocha msaidizi mzuri. Na ndugu zangu lazima mjue 25 25 tuna ligi. Sisi sasa hivi ndio mabingwa. 25 25 tunaingia kwenye ligi. Mama, usiwe na wasiwasi na hawa. Hawa tayari usajili. Tunakwenda kwenye uchaguzi, lakini wengi zaidi ya hawa watarudi. Hata Shekifu kule Tanga atarudi. Kuna wengine wanautaka, lakini Shekifu namjua, hata na tunguli anazo. Hawa ndio timu ya ushindi ya 25 25. Kocha wewe, sekretarieti ya mwanangu Chongolo ndio dawati la ufundi, kamati kuu ninyi ndio dawati la ufundi, halmashauri kuu ya taifa ndio dawati la ufundi. Tatizo liko wapi? Unaniambia tu nimsemee Kinana na kusemea na wewe. Kwani wewe huna tumbo? CCM oye! Nina rafiki yangu anaitwa Gwajima. Ulipochaguliwa tu na Chongolo, nakushukuru sana. Mimi na Gwajima tuligombana. Chongolo alipokuwa DC Kinondoni akamleta Gwajima nyumbani akasema mnagombea nini? Akasimama Gwajima, Bwana Yesu asifiwe, Baba yetu uliye mbinguni, tukapeana mikono. Sasa hivi ni marafiki. Ulipoteuliwa wewe, Gwajima akanipigia simu asema wewe ndio mtabiri mkuu wa CCM, tumempata Mama Samia, ulitabiri ubatizo wa maji kwa Jakaya, ukabatiza, ukatabiri ubatizo wa moto kwa Magufuli, kwa mama unatabiri ubatizo gani? Nikasema natabiri ubatizo wa maji na faraja. Akaniuliza Gwajima, kwa nini faraja? Nikamwambia Bwana Yesu alipokuwa anataka kutoka alisema bado kitambo kidogo mnaniona na bado kitambo kidogo hamnioni. Wanafunzi walipofadhaika akawaambia msifadhaike, na kwenda kwa baba yangu kuwaandalia makao, lakini baba yangu atawaletea mfariji mwingine. Sasa kama Magufuli ameondoka, anayekuja si rahisi tu, ni mfariji. Sasa unatufariji, maana maji tunapata, umeme tunapata, watoto wanasoma, mikopo ipo. Nikamuuliza Gwajima sema, akasema basi ungekuwa mchungaji wa kanisa langu ukaambia sitaki mimi Muislamu. Kwa hiyo mama, usikasirike tunaposema tumekutabiria ubatizo wa maji na ubatizo wa faraja, na ili mradi wa Tanzania wote wanafarijika, rais ni wewe. Niende kwa Kinana. Mimi na Kinana tumefanya kazi ofisi moja ya Korogwe. Kinana kazi yake ya kwanza ni katibu wa vijana wa wilaya ya Korogwe, na mimi nilikuwa nafanya kazi kama katibu msaidizi wa kwenye ofisi ya tano ya wilaya. Katibu wetu wa wilaya ni Mhaga, ni Ugama, kwa namjua, lakini namjua tena, tumekutana Monduli, ni mwalimu wetu. Siku moja alisimama rafiki yangu Jakaya, kuna askari mmoja alinitukana. Mheshimiwa Jakaya akasimama akasema, hili swala la mzee Makamba kutukanwa lazima tulijadili. Akaambiwa wacha swala, sisi tumeona mpaka mbogo na hatutaki kusikia manyororo hapa. Yaani baada ya kuitwa mimi Makamba nikaitwa manyororo. Mimi nikakasirika, Jakaya akakasirika, Kinana akaja akatuchukua akasema, nyewe wazee hawa wenzenu hapa sio kwamba wamekutokana, wanakuchokoza waone kama wewe ni emotional. Akatufariji. Alikuwa mwalimu wetu, namjua. Lakini tatu, mimi nimepanda naye gari Kinana, gari moja wakati wa vita. Yeye kanali, mimi luteni. Kwa utaratibu wa jeshi kanali ndiye anakaa mbele. Yeye anakataa, anasema mimi siwezi kukaa mbele, wewe upo, yale mambo ya jeshi kaa, achana nayo, kaa mbele. Kanali anamruhusu luteni akae mbele ya gari, yeye akae nyuma kwa wiki moja. Yule ni mtu mzuri, mtu rahimu, anajua kujishusha. Kwa kuwa wengine wamemweleza alipokuwa amesoma, amekwenda wapi. Nataka niwakumbushe maneno ya Jakaya alipokuwa amekaa kwenye kiti hicho. Jengo hili Jakaya alitaka liitwe Kinana kwa kutambua mchango wake. Wakasema hapana, ili mradi imeamuliwa jengo hili litaitwa Jakaya. Yeye akasema basi kama ni hivyo, naomba mumtafutie jengo lingine. Kumbe anatafutiwa umakamu. Kasema Jakaya, kakaa kiti hicho hicho, jengo hili liitwe Kinana. Akaambiwa hapana, litaitwa wewe. Akasema basi mtafutieni jengo lingine. Kumbe kamati kuu na halmashauri kuu imenyamaza kimya, kumbe inamtafutia umakamu. Bwana Kinana, asante sana, pokea umakamu, sio jengo. Chanda chema huvikwa pete. Kamati kuu na halmashauri kuu, ninyi watu wazuri, mmetambua uhodari wa Jakaya wa Kinana. Mmetambua ombi la mwenzenu Jakaya kwamba mtafutieni kitu mumpe. Ninyi hamkumpa jengo wala barabara wala daraja, mmempa umakamu. Unataka nini? Sasa Mheshimiwa Kinana, tuna ligi 25 25. Tunataka kushika madaraka nchi hii, hakuna kumwachia mtu mwingine, sisi tu. Wewe sasa kocha msaidizi sio wa Yanga wala sio wa Simba, ni kocha msaidizi wa CCM. Msaidie mwenyekiti tushinde, na wala na wewe usiogope. Nabii Yeremia ndani ya Biblia alipopewa unabii alisema mimi sitaki kazi hii gumu. Mungu akamwambia Yeremia, usiogope, nitatia maneno yangu kwenye kinywa chako na utasema kwa niaba yangu. Maneno ya CCM yamo kwenye ilani, yako kwenye katiba. Unaogopa nini? Unakuja kulima? Hata Musa alipopewa utume aliukataa, akasema mimi na kigugumizi. Akaambiwa hapana. Akasema kama ni hivyo bwana mkubwa, namuomba huyu ndugu yangu Harun umpe utume anisaidie. Harun akapewa utume kwa kuombewa na Musa. Mama Samia, leo umepata Harun, sasa mtumie, lakini usikasirike, mtumie. Maana Musa alipopewa Harun hakumtumia, akafanya kazi mwenyewe peke yake mpaka Musa, mke wa Musa amuone Harun. Akaenda kumwambia Mungu, Harun anafanya kazi mwenyewe. Musa akaitwa na Mungu akaambiwa, Musa, someni Biblia, chagua wa makumi, chagua wa mamia, chagua wa 50 wakusaidie. Mama Samia wa makumi hawa huku nyuma, wa mamia ni wakuu wa mikoa, wa mashina ni wakuu wa wilaya. Wasikuumize na kazi, wa mamia wa 50 tupo, pumzika kidogo, ili 25,000 25 tukukute una nguvu. Usikasirike mama na kuonyesha kidole. Sasa hapa natumia tu umri miaka 85, lakini mkubwa wewe. Nilikuwa namwambia mama Januari njiani, wakina Musa wapo, wakina Haruna wapo, wa makumi wapo, wanamwachia mama siku zote. Hiyo 25 25 utafika umechoka, pumzika kidogo. La mwisho, Nelson Mandela Alisema msamaha ni silaha ya watu imara, na watu imara hawaogopi kusamehe kwa ajili ya amani na maendeleo. Kinana, wakati unapofanya kazi, tulipokuwa tunafanya kazi, wewe na mimi tulinyeshewa na mvua. Maana Wasambaa wanasema usipokumbuka ulikonyeshewa na mvua hutakumbuka ulikokaukia. Mimi nimenyeshewa na mvua humu ndani ya CCM, najua mwenyewe. Nilikaukia kwa Jakaya, nikakaukia ndani ya CCM. Mimi na mwenzangu Kinana tulifikishwa kwenye maadili na tukasamehewa. Na hata wako watu waliokuwa walisimama wakatutupia madongo. Jamani, Kinana leo yameisha, we ndio bosi wao. Watu dhaifu hawawezi kusamehe. Usije tena ukaondoka hapa kwamba jamani, mliniita kamati kuu, sasa na mimi ndio makamu, sasa mtaniona. Yameisha. Na waombeni ndugu zangu, zawadi ambayo tunaweza kumpa Kinana leo ni kura. Hatuna zawadi nyingine ya kumpa. Mama, baada ya kusema maneno hayo, nafikiri nimewachosha, lakini basi na mimi leo nalala, maana nimesema kidumu Chama cha Mapinduzi.